Taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo sasa hivi nataka tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo wito umetolewa kwa taasisi za elimu kukumbatia majengo na mbinu ya kuzuia majanga katika shule za humu nchini. Mjini Eldoret, shule ya Nova Pioneer tayari imeweka mikakati kabambe ya kukabiliana na visa vya moto kutumia mbinu za kisasa. Elvis Kosgei ana mengi.
Visa vya hivi karibuni, mfano matukio ya Endarasha katika kaunti ya Nyeri, vimeatua nyoyo za wengi, hivyo kuzifanya baadhi za shule kujisabili katika kuzuia majanga na visa vya moto. Nova Pioneer School katika mji wa Eldoret imezingatia vigezo muhimu vinavyohitajika.
You can see we have a huge tank there that is almost around 300,000 meters cube, cubic meters of water. And also we have several borehole tanks. One, we receive water from Eldowas, which is around 279,000 meters cube. And also we have a borehole water also, the same, almost 300,000 meters cube.
We have the fire extinguishers that are regularly checked and certified that you may have seen also. We also have the fire detection system, the smoke detectors in the rooms. We have the fire alarm systems, both manual and automated, and the designated exit points, like you may have seen in terms of the infrastructure.
Kupitia vifaa maalum vya kuzima moto, maji na kengele za dharura, wanafunzi vilevile hupitishwa kwenye mchakato mzima wa kukabiliana na athari za ndimi za moto.
Also, we service our fire equipments every 3 months in all areas. So in the classrooms, we have, it's two-story. So the ground floor, we have a space whereby we have a fire hose rail, and also we have two fire extinguishers.
We do the monthly drills every month, and we have protocols that we follow. We have a tracker where we are expected to update on how the turnaround time in terms of the students transiting from wherever they were to the designated fire assembly point. Then we do a debrief in terms of what we call the glows and the grows.
Vilevile miundo msingi imeboreshwa katika chuo hiki.
In our dormitory spaces, we have the various dorm parents and also the nurse. So in case of a fire, and those are the adults who usually help us in our various dormitory spaces, and they will help the students to evacuate safely.
Kando na hayo, shule hii inajipigia upatu kwa kuboresha mfumo wa CBC kama njia ya kupalilia nafasi za wanafunzi.
Ourselves as a school of innovators and leaders, and we really aspire to ensure that we are training our learners to be the innovators and the leaders once they leave school and even when they are here.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Shukran sana Elvis Kosgei huyo kutoka kule Nova Pioneer katika kaunti ya Uasin Gishu. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuingia.